Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama mnavyofahamu natengeneza video kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya, na leo nimewaletea mada ya ni sababu zipi ambazo zinapelekea wanawake wanajifungua kwa njia ya upasuaji. Wengi wamekuwa hawafahamu, wanasikia tu kwamba mtu amefanyiwa upasuaji, lakini hawafahamu sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtu kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo leo nitakwenda kuelezea ili muweze kuelewa. Kuna sababu ambazo zinaepukika na zingine ambazo haziepukiki, lakini ni vizuri ukafahamu sababu zipi ambazo zinapelekea mtu kufanyiwa upasuaji. Mwanamke kwa kawaida anatakiwa ajifungue kwa njia ya kawaida. Sasa inapotokea kwamba ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida kwa sababu tofauti tofauti ambazo nitakwenda kuzizungumzia, itahitajika afanyiwe upasuaji. Na zipo sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mwanamke kufanyiwa upasuaji. Sababu ya kwanza, mwanamke anaweza akawa nyonga zake ni nyembamba sana, kwamba haziruhusu mtoto kupita. Kwa wale wanawake ambao umri wao ni mdogo, wana miaka kuanzia 16, 17 kushuka chini, hawa wanakuwa nyonga zao hazijakomaa kwa kiwango kikubwa, ama hazijawa kubwa, ama hazijapanuka kwa kiwango cha kuruhusu mtoto kuweza kupita. Kwa hiyo hawa mtoto anaweza akashindwa kupita, ambao tunaita wakapata uzazi pingamizi, kitaalamu tunaita obstructed labor. Hawa watahitajika kufanyiwa upasuaji. Lakini pia ipo sababu nyingine ambapo mtoto anakaa vibaya. Mlalo wa mtoto, mtoto anatakiwa alale kuelekeana na ule usawa wa mama ambao tunaita longitudinal lie. Mtoto anatakiwa alale hivi vertically, sio alale kwa hivi. Kwa hiyo unapokuwa mtoto amelala kwenye mlale ambao sio sahihi, tunaita transverse lie, hapa mama atahitajika pia kufanyiwa upasuaji. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zinapelekea uzazi pingamizi, kwamba mtoto anashindwa kutoka. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa ni mkubwa kuliko ukubwa wa nyonga za mama. Hii tunaita big baby. Mtoto akiwa na uzito zaidi ya kilo 4 kwenda juu, hii inaweza kumpelekea huyu mtoto huyu mama kufanyiwa upasuaji. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea mama kufanyiwa upasuaji. Kwa mfano, mapigo ya moyo ya mtoto akienda vibaya, hii tunaita fetal distress kitaalam, ambapo tunakuwa na wasiwasi ya kupoteza ama wa mtoto hali yake ya kutokuwa nzuri, kwamba anaweza akapoteza maisha ama akazaliwa akawa hana afya nzuri. Kwa hiyo hapa tutahitajika kufanya upasuaji ili kuhakikisha kwamba tunamtoa mtoto haraka iwezekanavyo, kuepuka madhara ambayo atampata mtoto. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea mama kufanyia upasuaji. Kwa mfano, mama ambaye alishajifungua kwa njia za upasuaji, biba yake ya kwanza ajifungua kwa upasuaji, ya pili akajifungua kwa upasuaji na kadhalika, kwamba huyu mama tayari ana kovu kwenye tumbo lake, lakini pia ana kovu kwenye mfuko wa uzazi. Mama huyu hatumruhusu kuingia kwenye uchungu, kwa sababu anapoingia kwenye uchungu ana hatari ya kuweza kupasuka kizazi. Kwa hiyo huyu atahitajika kufanyiwa upasuaji. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mama kuweza kufanyiwa upasuaji ni matatizo ambayo yanaleta uzazi pingamizi. Kwa mfano, mama anaweza akawa aliumia kiasi ya kwamba nyonga zake zikawa mifupa ya nyonga ikawa imepata matatizo ya kwamba haiwezi kuruhusu mtoto kuweza kupita. Lakini kuna wamama ambao wana nyonga nyembamba. Naweza akawa mwanzoni nilisema kwamba wamama ambao wana umri mdogo, lakini huyu mama unaweza kumkuta kwamba hana umri mdogo, ni mtu ambaye ana umri unaomruhusu tu yeye kujifungua kwa njia ya kawaida, lakini nyonga zake zikawa ni za kiume. Hizi tunaziita android pelvis, nyonga za kiume. Mama huyu atahitajika kufanyiwa upasuaji pale ambapo atapata uzazi pingamizi ambao utatokana na nyonga zake kuwa ndogo. Lakini sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea mama kufanyiwa upasuaji ni uchungu kukaa kwa muda mrefu sana. Hii tunaita prolonged labor, ambapo pale uchungu umekaa kwa muda mrefu na kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchungu ule unaenda vizuri kimefanyika, lakini mama huyo ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, tunaita prolonged labor. Hii inaweza ikampelekea huyu mama kufanyiwa upasuaji. Lakini zipo sababu nyingine ambazo pia zinaweza kupelekea mama huyu kufanyiwa upasuaji, sababu kama